Wako hapa. Kukicha asubuhi tu uchafu. Yaani leo ngoja nione ninavyotaka watoto wa watu hapa. Maana wameshanifanya mimi ndo kama jelo wao hapa. No, mwe. Yaani kukicha kila siku mikiki mikiki, hamna upumziki. No. Yaani machungwa memenya hapa. Kuzoa hawataki. Oh. Jamani.
Za asubuhi we mama. Za asubuhi.
Salama mwenyekiti, mmeamkaje?
Hatujambo, habari za kwako?
Nzuri, kwema.
Kwema, familia?
Hawajambo, naona kumekucha.
Kumekucha mama.
Kweli tu kwenye usafi ndugu yangu.
Haya mama.
Mwanamke mazingira.
Kweli. Na chooni huko mwe mnakumbuka?
Ah, nimesha deti zamani.
Haya mama.
Uchafu huu jamani. Kazi. Hivi Mariamu yuko hapa ajaze. Mariamu. Njoo zoea, chukua hilo. Mwenyekiti vipi? Mwenyekiti. We baba, we mwenyekiti vipi? We mwenyekiti. We baba amekumbwa na nini Mungu wangu? We mwenyekiti. Mwenyekiti. Mungu wangu. Uwe. Nime. We mwenyekiti. Mungu wangu. Ngoja niwapigie. Afande, mbona apokei? Halo. Afande. Njoo nyumbani kuna matatizo. Mwenyekiti amefariki. Fanya haraka afande. Ni mtaa wa Chamanzi hapa. Karibu na kwenye baa ya Sefu hapa, Chamanzi hapa. Kabla hujafika kwenye kidaraja basi unakata kona hapa mashariki ni magharibi huko. Afande fanyeni haraka basi afande. Aya.
Ah, we.
Na ni mimi.
Simama sasa, naongea na wewe, naongea na wewe hapo. Wewe mwenyewe naongea. Mbona yaani sikuelewi nini unapata kwa shida gani?
Nawahi.
Mambo vipi?
Mambo.
Habari ya leo. Za siku kwanza.
Zia siku tulishawahi kuonana.
Mambo nikumbuke. Hii wiki hakuna njozi yote uliyoota, ulikuwa kuna mtoto mdogo wa namna hii, lika hii.
Toto alikai.
Eh.
Unajua katika maisha kuna kukutana na watu wengi. Nishakutana na watu wengi kibao, afu siku zinapita.
Hakuna siku uliyoota wewe ukiwa na mtoto mdogo.
Ni
Au tulionana wiki iliyopita hapo katikati hapo na mtoto mdogo mmoja hivi.
mtoto mdogo.
Eh.
Lile toto lilikuwa linaniangalia angalia lile.
Eh.
Nilikutana nalo siku moja juzi tena majuzi sio.
Eh.
Zimepita kama vile sio juzi hiyo, tuseme kama vile wiki au na kitu kitu hivi.
Basi na mimi nilikuwa mazingira hayo hayo.
Subiri kwanza.
Eh.
Katika lile toto nilikutana nalo pale.
Eh.
We pale niliangalia, we pale kulikuwa hamna mtu, tulikuwa hao mimi na lile toto.
Wawili. Basi akunaona vizuri, sababu ulikuwa haraka haraka, lakini nilikuwa mazingira hayo na mimi.
Ndo
Na nilikuona nikakukalia sura yako ile hiyo sura hii. Ndio maana nimekusemesha hapa. Niliona na uliniona siku hiyo.
Ulikuwa kwa maeneo gani baba?
Hayo hayo ulipoona na mtoto. Ni kama mazingira hayo hayo. Sasa ngoja kwanza, ngoja kwanza. Usishangae sana. Sawa? Wala si ajabu sana. Ila lakini nataka nikwambie kitu hiki, ukipata muda nitafute. Tuonane na jambo na wewe kidogo la kuzungumza.
Na. Nikipata muda nikutafute. Sasa nakutafutaje ikiwa mimi simu sina, alafu ndo tumekutana hapa, alafu sasa nakutafutaje labda?
Nakwambia utakaponihitaji na ndipo utakaponiona. Utakaponihitaji wewe.
Utakapokuhitaji.
Ndio utakaponiona mimi.
Kama malaika. Ndio matapeli haya.
Bwana niliweka huku chumbani alafu kote nimetafuta hakuna. Au niliweka huku? Hebu ngoja niangalie na huku. Alafu unajua watu wengine wanajua hela hivi, wanajua hela zinavyotafutwa. Mimi nimeandikishana kwa mwenyekiti na mafaili karatasi kabisa ya makubaliano ya maandikiano niliweka humu ndani. Ikae huko kote hakuna sasa. Hapa isho ya msingi niende kwa mwenyekiti. Kwa mwenyekiti ile karatasi si ilibaki. Ile karatasi ya maandikishano yale ilibaki kwa mwenyekiti. Kule kwa mwenyekiti ndio kuna ushahidi wote kule. Hapa nisipoteze muda. Kwa mwenyekiti kule tuliandikishana. Eh? Kumbukumbu iko kwa mwenyekiti, najua kabisa karatasi ile mwenyekiti lazima awe nayo. Mimi nimenunua shamba hata wiki haijaisha. Alafu wanataka waanze kuniletea uswahili uswahili. Mafu sana. Ngoja niwahi kwa mwenyekiti. Nasema leo kitaeleweka. Silazi damu. Yule mzee, wewe ngoja.
Baba vipi?
Safi.
Shida nini? Mbona damu inakuja mwenyewe?
Nimejikwaa hapa. Kidole limetoka kabisa hivi. Subiri usishike.
Sasa unaweza ukainuka kutembea au?
Na ningekuwa ninaweza kutembea ningekuwa nimekwisha kwenda zamani.
Na kwa hapa mazingira haya ulipo, nyumbani ni mbali sana. Nikusaidie hata lifti.
Nyumbani ni bora utakuwa umenisaidia ndugu yangu. Maana yake nyumbani hapa nikipiga hesabu kuvuka barabara pale kule mbele kabisa.
Kuvuka lami mbele tu hapo kidogo.
Mbele mbele kidogo, mbele mbele kidogo kule.
Basi haina shida sana. Jikaze, jikaze. Na njia zetu hizi ni changamoto. Visiki vingi.
Nashukuru ndugu yangu. Mimi nimefika nyumbani pale.
Ni hapo tu jirani.
Hapo tu nishafika ndugu yangu.
Sasa kwa jirani ulionalo utafika kweli?
Hapo nafika tu, nishafika hapa. Hamna shida ndugu yangu.
Basi sawa.
Haya.
Mimi nikuache sasa.
Haya ndugu yangu.
Haya.
Hodi hapa. Mwenyekiti. Mwenyekiti. Mwenyekiti nimefika mimi Kapoma, hebu fungua.
Karibu.
Asante sana.
Mwenyekiti hayupo.
Ameenda wapi?
Mwenyekiti ameshafariki.
Ha? Wewe mama wewe, hebu acha kunitania wewe.
Sana kutania, mwenyekiti ameshafariki na ameshapeleka maiti ndio kwa kuzikia kwao Mwanza.
Unasema mwenyekiti?
Mwenyekiti alishafariki baba, mbona uelewi?
Ha, my God. Hebu sikiliza nikwambie. We mama wewe, mbona mwenyekiti mimi ile wiki iliyopita kule tumeonana naye? Na tulikuja hapo kuandikishana kuhusu mimi nilinunua, unajua nilinunua kwa Bwana Mnati kule shamba kule, tulikuja kuandikishana hapa. Alafu isitoshe nina matatizo makubwa sana.
Ilikuwa na leo siku gani?
Leo Alhamisi.
Kwa kama leo ni Alhamisi, tumesema ilikuwa wiki nyingine na hii ni wiki nyingine. Mwenyekiti leo ni siku ya 6. Amefariki na amebeba maiti ameenda kuzikia kwao Mwanza.
We.
Huo ndio ukweli.
Sasa mimi mama unanisaidiaje? Sasa mimi na matatizo, ina maana eneo langu nizulumike hivi hivi.
Wajumbe wapo, mabalozi wapo. Kwa hiyo dokumenti zako wewe kama mwenyekiti alibaki nazo, wajumbe wake si wanazo?
Hebu mnielekeze basi kwa huyo mjumbe wake.
Ungesema hivyo kwamba naomba nielekezwe. Mjumbe mwingine mimi ninayemfahamu mwenye nani hapo anaitwa Michael Kayegele.
Anaitwa Michael Kayegele.
Baba, usijitoe, usijizime data. Anaitwa Michael Kayegele.
Ah, Michael Kayegele.
Alafu wewe baba wewe unajitoa ufahamu eti.
Hebu ngoja kwanza, ile jina ligumu unasema pole pole.
Sio ligumu. Anaitwa Michael Kayegele. Hebu sema hivyo.
Anaitwa Michael Kayegele.
Alafu wewe, kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo nenda kwa Michael Kayegele akakusaidie. Maana mimi sina msaada wote, mwenyekiti ameshafariki. Kwa hiyo ndo hivyo.
Sasa unasema kwamba ina maana kanjia kakutokelezea hapa kwenda kwa Michael Kayegele wapi?
Aha. Njoo nikuelekeze. Pita hapa. Unaingia kwenye migomba hiyo.
Kwenye
Basi ukiingia hivyo mpaka kwake hapo.
Nashukuru sana mama.
Asante.
Mimi ngoja nimkute huyu. Unajua mama, yani mimi sikubali kudhulumika. Masuala ya kudhulumika nimeshakataa.
Kweli.
Unaona?
Kweli kabisa.
Yaani mimi nimenunua hela yangu bado inaniuma hata wiki haijaisha. Alafu
Lakini yote haya yatakwisha baba, yatakwisha. Si wajumbe wapo, mabalozi wapo, na haki yako ipo tu.
ai, unajua hii mama imekuwa ngia. Hebu ngoja niende.
Ndio hivyo. Pole sana baba. Watu wengine jamani, waga wanajizima upepo na mtakoma. Mwenyekiti, mwenyekiti, mwenyekiti mwenyewe mshakufa. Haya, mnabaki mnazubazuba kama mmejiandikisha huko, mmeshazulumika, ndio mtakoma, muone ngo na bado mtaishia mwenyekiti mbwa nyinyi. Kikele kabisa mimi hapa. Mwenyekiti, mwenyekiti yanahusu.
Uchawi wa Kimbotela.
Uchawi wa Kimbotela.
Tumekusikia, unaweza ukaongea shida yako.
Nimekuja na kafara hii.
Sawa, umeleta, lakini sio wahusika.
Naombeni mipokee japo kidogo.
Tutaipokea, lakini inatakiwa ufanye haraka zaidi, utimize ahadi yako na si vinginevyo.
Sawa, nimeelewa. Asanteni kwa kunisamehe.
Vipi jamangu?
Ah ah. Safi ndugu yangu.
Wewe unanikumbuka mimi?
Tulikutana pale siku ile.
Mbona ulikuwa mzima alafu leo nakuona kama una hali fulani hivi ya mguu kama umeoza?
Yaani ndugu yangu, pale tulipokutana siku ile, nimeenda mbele, nikafika nikajikwaa kidonda kadogo huku mbele.
Nataka uniambie.
Sasa kila nikilala nikiamka, leo siku ya tatu mguu linakuwa yani
Nataka uniambie hiki kidonda umejikwaa?
nimejikwaa ndugu yangu. Vipi kulikoni? Mbona unashangaa?
Hivi vidonda, huu mguu sio wa kawaida. Sasa
Yaani subiri kwanza. Yaani sio wa kawaida kivipi? Yaani sio wa kawaida mguu, wakati mguu wa kwangu afu nasema sio wa kawaida.
Kwa macho yako wewe ukitazama ni mguu wa kwako, lakini mimi nayeona huu mguu au kidonda sio cha kawaida. Ila nisikutoe shaka sana. Ngoja niende hivi, nikirudi nitakusaidia. Umesema una siku ngapi ulali?
Nina kama vile siku 3 hivi, yaani nakesha usiku kucha.
Siku 3. Haya, sawa.
Jamaa hili linaniambia eti mguu sio wa kawaida. Mguu sio wa kawaida, mguu wa kwangu mwenyewe. Si ndio wale wale wachawi hao.